Kwa hiyo niwashukuru nyote ambao mmehudhuria. Karibuni sana kwenye mkutano wetu. Tuwe wasikivu na tusikilize viongozi wetu ambao wamewasili na nini ambacho watakuja watatuzungumzia. Kwa hiyo kwa maneno haya machache ni umetumia muda wako mwingi kushinda Lilambo kwa maendeleo ya Lilambo, na hata jana pamoja na ilikuwa ni siku ya Jumapili, jana juzi naona tumeshinda wote pale Sinai kwenye eneo la 88. Nakushukuru, leo ni wako. Basi naomba nikukaribishe kwa ufafanuzi wa miradi mbalimbali ndani ya kata yetu ya Lilambo. Karibu sana uzungumze na wananchi wa kata Lilambo.
Na leo tuna jambo letu. Hizo ndio nguo nzuri za kuvaa hizo. Kushukuru hata wenye viti wa serikali za mitaa leo mko 7, 8 wote. Sijawahi kuwapata 8 wote. Kwa hiyo hongereni sana, jipigieni makofi. Naamini kadri siku zinavyoongezeka tutakuwa tunapata watu wengi zaidi. Kikao chetu naamini tukawahudumie wananchi wengine. Ndugu zangu, siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita za watu kutaka kuja kufanya uwekezaji Lilambo, na miongoni mwa mambo ambayo tuliyasisitiza, tulisema ni matamanio yetu, kama mnakumbuka kwa waliosikia, watu wa eneo husika ndio wawe wa kwanza katika uwekezaji katika maeneo ambayo tunafanya naye kazi.
Wala usituache. Sisi tulikuwa watoto yatima, tulitoka vijijini tupelekwa mjini. Baba kidogo ilikuwa anayumba, ambayo tumpate wewe baba, naomba tusimame pamoja. Wana Lilambo, tumeambiwa tufanye kazi. Naomba tufanye nini? Hizi porojo hizi hazisaidii hata siku. Itakuwa ni jambo la aibu mimi leo na miaka 50 na navuna gunia 200, wewe kijana na miaka 20 hata roba 5 upate. Tusipende za kukaa vijiweni kufanya nini? Tufanye kazi. Dar es Salaam mbali, nenda Mbinga hapa sasa hivi wa Matengo wengi pale mjini wanahama. Sababu watu wamesogea Pumba, wengine wameenda mbele zaidi. Watu wanafanya nini? Kazi. Tusirubuniwe. Leo mtu mmoja anataka kukuambia tu bana yule 1 2 3 na wewe unafanya nini? Mkurugenzi ametuambia tatizo kubwa kwa sababu hatuna nini? Hela. Hata mimi nikupe shilingi 5,000 utamtukana mkurugenzi unavyotaka. Kwa sababu una hela. Lakini kama una hela wala huwezi kufanya kurubuniwa. Tufanye kazi. Tupambane, tufanye kazi. Habari ya siasa, kuna watu wenye siasa yao. Mimi sio nawaambia mimi sipo kwenye siasa, mimi nipo kwenye kazi. Diwani fanya kazi, tunahitaji 1 2 3. Sio nikae kile CCM oye, CCM mimi nitaonyesha nini kwa matendo. Wa CCM oye wapo kwenye kazi zao. Namshukuru sana ndugu yangu hapa. Anakubali kwamba maendeleo kata ya Lilambo yanafanya nini? Yanapanda. Ndio tunahitaji watu namna hii. Huyu ndio inabidi asimame mstari wa mbele kusema CCM haifanyi nini? Huyu wa chama pinzani. Ndugu yangu hapo. Lakini anatoa ushuhuda kweli mambo yanafanya nini? Lakini bado tunakaa kijiweni tunaanza kushutumu viongozi, huyu tunafanya nini? Stendi ambayo nimepata ufafanuzi, sio mtu alikuwa anahamisha, hapana. Utaratibu wa uka nini? Sasa tutoe ile dhana kusema kuna mtu alikuwa anahamisha nini? Parking ya malori. Fanye kazi, tutakuwa watumwa mbele ya safari. Tumepewa elimu, tuombe watu wa ujasiriamali waje tufundishe namna tunaweza kukopa. Ila wengi tunaogopa kukopa, asilimia kubwa mkurugenzi, vijana sio walipaji. Ile lazima niseme ukweli. Ndio maana wanaamini zaidi kina mama kuliko sisi. Tujifunze, tujifunze. Tuache kukaa vijiweni, tuache kufanya maneno, tufanye kazi vijana.
Welcome to the Music Surgery.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri. Na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata, Na kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Elele,